It is very unfortunate. It is very unfortunate that we have now come down to harassment and intimidation in order to influence a by-election in Nyamira County. Hiyo maneno mnaona inafanyika huko na Governor Nyaribo. Hiyo maneno mnaona huko ati Governor Nyaribo saizi anaanza kutumiwa maaskari sijui EACC na nani na nani na nani. It is not a secret. The last 2 or 3 weeks we have had leaders, UDA leaders from Gusii region wakisimama kwa majukwaa wakisema huyu Governor Nyaribo tutadeal na yeye. We have had UDA leaders, hata kuna wamama huko ambayo they are associated with this Kenya Kwanza government. We have had them standing on the podiums and outrightly saying huyu Nyaribo tutaenda kumkoroga huko kwa hiyo Nyamira County, we are going to ensure that he is arrested. Hao ni watu viongozi wamekuwa wakiongea, wamesema in public forums. UDA leaders, we have had them, we have witnessed. They have been threatening for the last 3 weeks ati watakujia huyu Governor Nyaribo. Hii weekend tu imepita, hii weekend imepita. A UDA member of parliament was in a bar speaking out loudly and saying it has become very, very difficult for them to campaign for their candidate in Ekerenyo. Telling the people who are drinking there in that establishment, like pahali imefika sasa hata hatuwezi kutembea kwa ground kukampenia candidate wetu, na tunajua mkubwa wetu amesema lazima tufanye juu chini tushinde hiyo by election. Sasa hiyo kufanya juu chini ndio kuenda kuanza kushika Governor Nyaribo with all sorts of ludicrous claims na kumtumia watu kwa ofisi, sijui raiding his office and his home and whatever, whatever. Let me tell you something. This is my message to anyone who wants to win over the hearts of Gusii region. Nyinyi kama mnafikiria nyinyi ni kichwa ngumu, Wakisii sasa ni kichwa ngumu proper. Kama mnafikiria mtatumia harassment and intimidation ati ndio mfikie pale kura za Gusii region, wacha nikuambie hakuna kura mtatoa huko Gusii region. Na kwa sababu mnajua kura hakuna vile ambavyo vinatoka. Watu wamekula pesa ya empowerment, wakikwambia wewe leta pesa tutakula, lakini mmeona hakuna kura watawapatia. Watu wamefanya kila kitu ambayo wanataka kufanya, lakini you are starting to understand. Abagusii, we are not stupid. We are not stupid. And we are not afraid. Wacha niwaambie hivi. Hiyo maneno mnataka kwanza kupeleka huko Kisii. Mimi ndio nimewawarn. I have warned you. It will not be easy. It will not be easy. It will not be easy. Nyinyi wamama ambao mko huko Kenya Kwanza wenye mnasimama na mna advice wakubwa huko kuambia ati wacha tumshike huyu ni muoga tutamfanya hivi. Muli advise president mkasema wacha tutoe Orwoba ni tutafanya, na mmefika wapi? Mmefika wapi? Kura ngapi mlipata? Vile ambavyo mmenitoa huko, kura ngapi mmepata? Influence ngapi mmepata? Mumepeleka pesa empowerment. Mumefanya nini? Na saizi by election ya ward level imewashinda kukampenia candidate Gusii. Ndio mnataka kuanza kushika watu. My friend, it has just begun. It has just begun. It has just begun. Do yourselves a favor. Kura itafutwi hivyo. Kama mnataka kuenda kuleta vurugu, ndio sasa museme by election ya huko haiwezi kufanyika kwa sababu mmeona kura haziwezi kukuja kwenu. Wacha niwaambie hivi. Leteni vurugu. Lakini Wakisii si watu ambao mtawasimamia muwaambie ati sasa mtafanya hivi mtafanya. Acha nikwambie Wakisii, yeah, my friend, my friend. Intubuna Wagusii, we are not going to be intimidated and threatened. Just because our names are not written in the books of freedom fighters, you think we never fought for this country? Mnadhani hatuna hiyo damu? No, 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 no. And shame on you, UDA leaders, who think that this is how you're going to get your way. Nataka kuambia 2027 home ni nyumbani. 2027 home ni nyumbani. Kama by election ndio inawafanya mkuje mtushikie governor huku Nyamira. Mumeshindwa kuenda kuongelesha wamama muwaambie wawapatie kura. Oh, shame on you. Shame on you. And let me advise my party leader William Ruto. Unadanganywa, unadanganywa. Umemaliza kudanganywa na mwingine huko aliwaambia ati empowerment, empowerment, amekula pesa, amekula pesa. Empowerment imeongezea kura ngapi? Your percentages are just going down in Gusii region. Sasa umeshikwa kudanganywa na wamama wengine huko wanakudanganya, wanakudanganya. My friend, pale Kisii italipuka. Unadanganywa.
Unadanganywa. Kura haitishwi hivyo Gusii. Kura haitishwi hivyo. Hamtaitisha kura hivyo. Hamtaitisha kura hivyo. Not in, jaribu kwingine lakini si Kisii. We will stick up with that intimidation and that harassment. Wengine mmetutoa kwa ofisi saizi hata tumefanya kama 9 months. And you thought how many votes would you get from that? You are literally swimming upstream. That harassment and intimidation, we are calling it out. As one of the leaders who happens to come from Gusii region, I am calling it out and I am telling you this. Kura haitishwi hivo Kisii. Hamutaenda kuharass watu huko ati ndio wawapatie kura ya by election. Ward level, ward level ndio mnaenda kushika governor. Sasa tukikuja general election mtafanya nini? Mtafanya nini mkitafuta kura? Shame on you.